Bismillahirrahmanirrahim. Leo tumebahatika kupata dakika zetu zile 30. Ni vyema tukabadilishana mawazo, tukazungumza ili tuweze kulisaidia taifa letu, lakini vile vile kujisaidia wenyewe na kusaidia bara la Afrika. Najua, nafahamu tulivyo kama Watanzania, lakini tulivyo kama Waafrika katika nchi nyingi za Afrika. Nukta zangu leo ni tatu. Nukta ya kwanza ni kuwasihi na kuwashauri wa Afrika wenye tabia ya kuthamini kila kinachotengenezwa na watoto wenzetu kuwa ni jambo la maana, na kuto kutafakari kwa kina kutokana na mamlaka yao waliokuwa nayo, hutoa fursa hiyo pasipo kujua kwa kina madhara ya kile walichokipitisha. Hili ni jambo muhimu sana kwa watu wanaojitambua, kwa watu wenye dhamira ya dhati katika mataifa yao, kuweka mbele utaifa, kuthamini vya kwao. Watakuwa makini kila wanachokipata kukichunguza kwa kina, faida zake, madhara yake kwenye jamii husika. Waafrika tukifanya hivi, tutajenga heshima kubwa sana katika mataifa yetu. Nafahamu, kwa sababu mimi ni mwanahistoria, nafahamu katika mataifa yaliyopiga hatua kuliko mataifa mengi ya bara la Afrika, wanatumia nguvu zao kutaka kuwalazimisha Waafrika au mataifa madogo yaendelee kuwa yanafata amri kutoka kwenye mataifa yao. Lakini swali dogo tu la kujiuliza, wenzetu walifikaje kuwa na nguvu hizo za kuwafanya wawe wanasema kila wanachoona wao ni sawa, na sisi wa Afrika tuone kila tunachoambiwa nao ni sawa? Hili ni swali la kujiuliza kwa mtu mwenye akili timamu. Ukijiuliza swali hili, utajenga uzalendo katika taifa lako. Utafanya kazi kwa bidii, utafanya kazi kwa maarifa, utafanya kazi kwa dhamira na kwa malengo ya kuhakikisha heshima yako inasimama, lakini heshima ya taifa lako inasimama. Nchi nyingi za Afrika zimekuwa ni kama zinasikiliza wakubwa wanataka kusema nini na wao wafanye nini. Ni vizuri sana tukasikia, lakini ni vizuri sana tukachuja tuliyosikia. Ni vizuri sana tukawa na msimamo, tukasema hili ndilo, hili hapana. Heshima ya mtu inajengwa na mtu mwenyewe. Kama hukujiheshimu, hakuna atakaye kuheshimu. Kwa ni vizuri sana kwa mtu mwenye akili timamu akajali utaifa wake, akajali uafrika wake. Ukitizama, ukisoma historia, nchi za wenzetu zimeendelea kwa nguvu zetu. Wazee wetu wamefanya kazi kubwa sana katika mataifa ya wenzetu enzi za utumwa, na hakuna la maana walilopata. Watu walikuwa wanasoma kwa kusikia, anaitwa, anafikiria anaitwa, wamekariri lugha zao. Na leo baadhi hata ya Watanzania wenye akili timamu wanasimama hata kwenye mamlaka wanazungumza kwa lugha ya kitaalamu, kwa maana lugha yao si ya kitaalamu. Waafrika wenye mtazamo huu huenda ni ndio sababu kubwa ya kuangamiza Waafrika wenzao, kwa sababu ya kutokutizama kwa kina kile wanachotaka kuingia baina yao wao na wenzao.
Hii ni nukta yangu ya kwanza. Lakini nimelazimika kuyasema haya baada ya rafiki yangu mmoja, alikuwa ni muumini wa dawa fulani ambayo si ningependa kuitaja jina. Ametumia dawa hiyo kwa muda mrefu sana. Hatimaye amepata athari kubwa katika mguu wake, umetoboka na unavuja usaha. Wakati anatumia dawa hizo hakuniomba ushauri. Lakini baada ya kupata maradhi hayo, afekti hiyo ya dawa hizo, ni lugha nimezungumza sipendi kuitumia. Baada ya kupata madhara ya dawa hizo, akanipigia picha, akanitumia picha ile, madhara yatokanayo na dawa hizo. Nilitizama ile picha, nimeumia sana na nikawa mnyonge sana. Nikamkumbuka rafiki yangu Brigedia Rupogo, wakati ananishawishi nianze harakati hizi, aliniambia tutafika, lakini tutafika tukiwa tumechoka sana. Leo namkumbuka rafiki yangu Brigedia Rupogo kwa kauli yake hii. Lakini wakati Brigedia Rupogo anastaafu, namnukuu, ndugu zangu walioathirika kwa lugha iliyozoeleka na maradhi ya VVU wanaoleta ukimwi, kwa lugha iliyozoeleka, aliwahi kuwaambia waliomwalika kwa niaba ya kumuaga Brigedia Rupogo. Aliwataka wagonjwa waambiane, waelezane, popote wataposikia kuna ufumbuzi waende wakatafute ufumbuzi huo. Itakaposhindikana ndio watumie dawa hizo ambazo zinatolewa na utaratibu wa serikali. Mwisho wa kumnukuu mpiganaji Brigedia Rupogo. Rafiki yangu huyu alikuwa na tabia moja nzuri sana ya pekee. Ni mtu alikuwa hapendi kujikuza. Alikuwa akitoka Mikocheni akinifata Magomeni, tunazungumza naye. Na nimesema iko siku nitatangaza siku maalum ya kuwakumbuka watu wote waliotusaidia ambao sasa hatuko nao, wako mbele ya haki. Mchango wao na mtazamo wao kwetu au kwangu kama TR Msigwa. Rafiki yangu nilipoona picha ile nikahuzunika, nikapoteza yani huzuni ukawa mkubwa katika akili yangu kwa siku ya leo, baada ya kuona namna gani binadamu mwenzangu anavyodhurika na dawa ambazo zinosemwa zimetengenezwa na wanasayansi mabingwa. Madhara yaliyompata ndugu yangu huyu. Na bahati nzuri picha yake ya video kanitumia, bahati nzuri picha yake ya kawaida kanitumia. Nikajiuliza maswali mawili. Kwa baadhi ya Watanzania au baadhi ya Wakenya au ya Wanyarwanda au mataifa mengine ya Afrika, madhara haya yangetokana na miti ndani ya bara la Afrika, tungeona namna gani wanavyohaha wenye mamlaka husika kutokana na mtu kupata madhara hayo. Lakini kwa sababu dawa hizi zimetengenezwa na wale wanaoongoza kuvaa tai na kujiona wao wamesoma kuliko wengine, na wanaopitisha vitu kutizama ni kwa faida zao bila kujali maslahi ya wapana wa Afrika wenzao, hii ingekuwa ni hatari zaidi. Lakini nukta yangu ya pili, Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania, wewe ndio mgonjwa, una kila sababu ya msingi ya kutafakari kwa kina kabla hujatumia dawa yoyote ile. Kwanza kuijua dawa yenyewe kwa kina, historia yake, faida yake, madhara yake. Ukishafahamu kwa kina, ujiulize mara mbili tatu. Baada ya kujiuliza, uchukue hatua.
Ukichukua hatua baada ya kujiuliza, hutojutia madhara utakayoyapata. Lakini kama hukuchukua hatua kwa kina au kuchukua hatua ya kufikiri kwa kina, utapata wakati mgumu pale unapopata yale madhara ambayo hukuyatarajia katika safari ya maisha yako. Watu wengi, hata jana nilikuwa naongea na rafiki yangu wa kike, anasema TR Msigwa, wakubwa wa dunia wanatusumbua sana. Ni kweli, lakini mwanaume au mtu mwenye akili timamu ni yule mwenye kuwa na msimamo. Tunapokosa msimamo katika masuala ya msingi, madhara yake ndo haya. Hakuna kitu kibaya sana kama kuomba. Hakuna kitu kibaya sana kuwa tegemezi. Unaweza ukasikiliza maneno anayokuambia mtu ya hovyo kweli, lakini kwa sababu wewe ni tegemezi. Nitatoa mfano. Kuna taifa moja kubwa duniani liliwahi kutoa amri wanaume kwa wanaume waoane, na atakayepinga amri hiyo atanyimwa misaada. Nimeona taifa fulani jirani, mwanaume akimvisha pete mwanaume mwenzake, na kiongozi wao akisema anaheshimu haki zao. Si vibaya, lakini kuna kila sababu ya kutafakari kwa kina. Lakini msingi wake ni kutojitegemea. Kama hutojitegemea, utakuwa ni akili kuambiwa. Utakuwa ni akili kuambiwa. Mbaya zaidi, taifa likiwa ni akili kuambiwa. Nzuri zaidi ni mtu binafsi kutokuwa akili kuambiwa. Nukta yangu ya pili muhimu ni kumtaka tu mgonjwa anaohisi yeye ni mgonjwa, ni vyema akasoma kwa kina kile anachotaka kupewa, ili baadaye asije akajutia madhara yake. Hii ni nukta yangu ya pili. Ni ushauri wangu kwa Watanzania, kwa Wakenya, kwa Waganda, kwa Wanyarwanda na kadhalika, kwa sababu TR Msigwa ana mawasiliano na watu wengi katika nchi za Afrika kutokana na dawa yake ya 4A9. Watu wengi waliokuwa ndani ya bara la Afrika wanaokwenda kwenye YouTube wanakutana na watu waliokuwa wanatoa ushuhuda baada ya kutumia dawa ya 4A9. Wamekuwa wakinitafuta na nikiwasiliana nao. Kwa ushauri wangu wa leo unawagusa watu waliokuwa ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Ni vizuri sana mtu akafanya tathmini ya kina kabla hajachukua hatua. Na kinachodhuru sana na ambao ni tatizo kubwa sana na ni ngumu sana kubadilisha mtazamo wa yule aliyoambiwa wewe umeathirika. Kubadilisha mtazamo ule ni kazi kubwa kuliko kumtibu. Wakati ukifika, TR Msigwa atakuwa anazungumza. Kwa sasa wakati bado. Nimeamua kutoa ushauri huu baada ya kuona picha ya rafiki yangu anoishi katika mkoa fulani, singependa kuutaja, kwa kunitumia picha ile kwa mateso makubwa anayoyapata baada ya kutumia dawa ambayo ameamini na ameaminishwa na wanaopenda kuvaa tai na wanajiona wao wamesoma kuliko wengine, kwa kuona dawa hiyo ni sahihi. Namaliza mazungumzo yangu machache yenye dakika chache, ujio wa 4A9. Na kuna mtu mmoja amezungumza, si ningependa kutaja jina lake. Kwanza nimpongeze hata kama mazungumzo yake hayajitoshelezi, lakini kwa sababu amezungumza jambo linaweza likawa la maana kwa watu watoamua kusikiliza. Maki wa Afrika tumegawanyika makundi mawili. Kuna Waafrika hawaamini chochote kinachotengenezwa na Mwafrika mwenzao, wao wanaamini kila kinachotengenezwa na mtoto wa mwenzao. Kwa hiyo Afrika tumegawanyika makundi hayo mawili. Lakini tuzungumzie nukta moja tu.
ya HIV kwa dakika chache sana. Kwa mfano, tunaweza tukawa na wagonjwa takriban 500 au 1000 au 10,000 au 20,000 takriban, ni mfano, kama vile mgonjwa wa sukari, kama vile mgonjwa wa pumu, kama vile mgonjwa wa moyo. Ni mifano hii ambayo naizungumza. Mgonjwa anatakiwa atumie dawa kila siku kidonge kimoja au viwili. Huenda yeye anapewa dawa zile bure, lakini afahamu kama serikali yake inagharamia tatizo lile, gharama zile. Kwa mfano, mgonjwa huyu akitumia dawa hii kwa muda wa mwaka mmoja atakuwa amelipiwa na serikali husika katika taifa husika takriban 300,000. Sasa piga hesabu, mgonjwa huyu anakaa miaka 20. Huko utapata hesabu kubwa sana. Piga hesabu wagonjwa 20,000 katika mkoa mmoja wanatumia dawa kwa mwaka 300,000. Ni kiasi gani ambacho serikali itakuwa inagharamia kiasi hicho? Ni pesa nyingi sana. Na tutapojitambua, na mimi nitoe pongezi za dhati kabisa kwa mamlaka husika nchini Tanzania kuanza kuzitambua dawa zitokanazo na miti, kuzitambua rasmi kuwa dawa. Hii ni hatua muhimu sana, si ya kubeza kwa mtu mwenye akili timamu. Inaweza ikapunguza tatizo la ajira, jambo la kwanza, lakini inaweza ikapunguza tatizo la kuagiza dawa kutoka nje ya taifa letu zikasaidia raia wetu wenyewe. Lakini jambo nukta ya tatu, yani jambo la tatu, itafanya Watanzania kuwa na heshima kwa kuwa wanatumia vitu walivyovumbua wenyewe na wajitatulia matatizo yao wenyewe. Na jambo la nne, wanaweza wakatumia msaada huo kuwasaidia watoto wa wenzetu au mataifa ya wenzetu. Kwa jambo la kuzitambua dawa hizo kwa mtu mwenye akili ni hatua moja kubwa sana katika nchi za Afrika, hasa Tanzania. Si jambo la kubeza wala la kupuuza, ni jambo la kupongeza na ni jambo zuri sana. Niliwahi kusema, kwa mfano, umetengeneza dawa ambayo kila mkoa utakuwa kuna watu takriban 100,000 au 100,000 mbali, tuseme 1,000. Kwa mikoa 25 ya Kitanzania ukitengeneza dawa 1,000 ambao watakuwa wanatumia dawa hizo kwa kuuza shilingi 200 tu, ukipiga hesabu utakuwa umeingiza kiasi fulani kizuri cha pesa, lakini utakuwa umesaidia, umechangia katika serikali yako kiasi fulani kwa kutoa kodi. Kwa hiyo sekta hii ya itokanayo na miti inaweza ikaingiza pesa nyingi za kigeni kwa mwaka kutokana na mali asili, kutumia mali asili yetu ipasavyo. Leo Waafrika wengi, Watanzania wengi wanakwenda India kutafuta ufumbuzi wa matibabu. Lakini Wahindi walikaa wakatafakari, wakafanya kazi, na serikali yao haikuwapuuza watafiti wa ndani, ikawapa fursa. Leo hata wataalamu wetu, matajiri zetu, watu wengi, viongozi wetu wanakwenda India. Kwa nini wasije Tanzania? Ni swali la kujiuliza kwa Mtanzania mwenye akili timamu. Najua, na ndio nukta ya mwisho namaliza mazungumzo yangu machache ya dakika chache katika kipindi cha leo. Bahati nzuri nimepata fursa hiyo, nimeona nizungumze na wadau wangu katika mikoa na katika nchi za Afrika. Najua kuna baadhi ya Waafrika hawapendi kumwona Mwafrika mwenzao akiwasaidia Waafrika wenzao kwa vipingamizi vingi, lakini msingi wake ni mmoja tu. Unapoleta ufumbuzi wa dawa ya pumu, tafsiri yake unaua kiwanda kinachotengeneza dawa hiyo ya pumu. Unapoleta ufumbuzi ya dawa ya presha, tafsiri yake unakwenda kugombana na yule aliyekuwa anatoa dawa hiyo ya presha. Ni mgongano wa maslahi, lakini ni vizuri sana na mgongano wa kimaslahi na wa kibiashara, lakini kitu cha mbele na cha kwanza ni utaifa. Biashara ziko nyingi sana, lakini ukiweka utaifa mbele, utatizama kwa makini kila jambo unaloliendea Na utatizama lina faida gani kwenye taifa lako. Kwa mfano, kama si wewe mgonjwa, dada yako anaweza kuwa mgonjwa, binamu yako anaweza kuwa mgonjwa, shangazi yako anaweza kuwa mgonjwa. Utakuwa familia yako imeguswa na tatizo husika. Kwa hiyo ni vizuri sana kiongozi au uliopewa mamlaka ya kuongeza taasisi fulani, kitu unachopewa ni vizuri ukakitizama kwa mtazamo wa kitaifa. Kwa kuwa kama hukutizama kwa mtazamo wa kitaifa, unaweza ukajali maslahi yako binafsi, lakini ukaangamiza Waafrika wenzako. Si jambo zuri hata kidogo. Nimeyazungumza haya baada ya kuona picha nilotumiwa na rafiki yangu ambaye hakunishauri kabla ya kuanza dawa hizo, lakini simlaumu kwa sababu unavyoambiwa una tatizo fulani unapoteza mwelekeo, unaona hakuna namna, ni kutafuta ufumbuzi kwa dawa nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sana. Kwa mfano, katika kisiwa cha Zanzibar au Zanzibar, watu wa namna mbili huwezi kuambia lolote kwa TR Msigwa, au namna tatu. Watu wenye matatizo ya kinga, watu wenye matatizo ya uvimbe, ya moyo na sukari. Na niwapongeze sana Wazanzibari kwa kutoa ushuhuda wao mkubwa na kuambia wawe na subira, tutafika na tutafurahi pamoja. Naamini kwa sababu dawa ya 4A9 imehakikiwa bara na visiwani kwenye maabara kuu, na zote wamekiri dawa hiyo ni salama. Muda si mrefu tutafurahi pamoja. Majuto na huzuni baadhi ya Watanzania na nje ya Afrika utaondoka. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.